Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano, tunakutana kwa ajili ya kupiga story mbalimbali za kiburudani. Of course tumekuwa na mwendelezo wa topic nyingi, na moja ya topic ambayo imekuwa very interested ni topic kuhusiana na biashara ya muziki. Tuende mbele turudi nyuma, I like kwamba muziki wetu wa Bongo Flava nao umechangamka sana kiukweli. We are proud kuona muziki wetu umechangamka, umefika katika level ambayo now we can compete na taifa lolote katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Never, hatuwezi. Tuko mbali sana kiukweli. Ukiangalia wasanii wakubwa katika bara la Afrika, ukiwatoa Nigeria, utakuja kukuta kwamba wasanii kutoka Tanzania sasa hivi wamechangamka sana, labda na Afrika Kusini. Na kiukweli kama wanavyowekeza hivi kwenye video, kwenye mziki wao, wakiwekeza kwenye promo, mziki wetu utakuwa mbali sana. Imagine kuna nyimbo ya Nay wa Mitego inaitwa Wapi Huku. Imagine imetrend mpaka Kenya, lakini kuja kufuatilia hata Tanzania kuna watu wengi hawajui kwamba Nay katoa ngoma inaitwa Wapi Huku. Lakini kwa wimbo ulivyo trend Kenya vile, kwa sababu Wakenya wanaamini kile kilichozungumzwa kwenye ule wimbo ni wao wameguswa. Yaani anasema kwamba yani the way watu wake ni wabishi, hata kwenye mpira makocha ni wao na nini, huwezi kuwakompea na Watanzania. Kwa baada ya Nay kusema huwezi kuwakompea na Wabongo, Wakenya wakasema hii ngoma haihusu Wabongo, inahusu Wakenya. Kwa sababu kwa nini Nay aseme watu wake ni wabishi, huwezi kuwakompea na Wabongo? Kwa Wakenya wakaitrendisha kule. Sasa imagine Nay wa Mitego angewekeza kwenye promo, ile nyimbo ingekuwa next level kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna nyimbo kubwa sana zinatolewa Tanzania, lakini wasanii wetu wanafeli kwenye uwekezaji. Na sio kwamba wasanii hawana uwezo wa kufanya promo, no, no, no. Kwa mfano nyimbo ya I Made It Harmonize, kiukweli ile nyimbo ni kali kali, lakini sio hit song. Lakini jamaa wala hajafanya promo, na tena kakaa kimya kabisa, hafanyi chochote. Kwa mfano nyimbo ya Mapozi ya Biggie, angalia namna jamaa anavyofanya promo, mpaka anaweka mabango barabarani. Hiyo ndiyo biashara inatakiwa. Hivyo ndivyo biashara ya mziki inavyotakiwa. Biashara yoyote ni matangazo. Jamaa mpaka kashonesha nguo, t-shirt, mahood, kofia, sijui nini, kashonesha kila kitu kwa sababu ya promo ya video yake na wimbo wake. Hiyo ndio tafasiri ya kuthamini biashara yako. Nowadays we are proud kwamba wasanii wetu kwenye swala la uvaaji wanagharamika kweli kweli. Kwa hiyo tukianzia kwenye upande wa mavazi, dressing, wasanii wako vizuri, wako mbele sana wasanii wa Tanzania. Tukija kwenye upande wa videos, ukiangalia nimeona director Ivan ndo kaifanya. Yaani unaona kabisa tuko mbali mbali sana. Ukija kwenye upande wa scenes, location ambazo zimetumika, scenes ambazo zimetumika kwenye video, unaona kabisa zinabadilika, scenes zimetumika nyingi, ubunifu mkubwa umetumika. Ndio maana unaweza kuona moja ya video ya Mapozi inawezekana ikawa ndio video bora ya mwaka 2024. Inawezekana ikawa ndio video bora ya mwaka 2024. Shoro sana kwa director Ivan, kwa kweli umetisha sana. Nimeona Jay Melody alivyo dress, nimeona Baisa alivyo dress, anaimba alafu inatokea Mapozi ile ya zamani. So unabaki unasema what? Wow. You understand eh? Kwa sisi tunachozungumza, tunazungumza kwa ajili ya impact ya muziki wa Bongo Flava. Tuko mbali, tuko mbele ya muda. Kiukweli kwa Afrika hapa, kwa Afrika Mashariki, sisi tuko mbele ya muda, tuko mbali sana. Kwa hiyo kinachotakiwa wasanii wetu wajaribu kuinvest kwenye swala la promo tu. Sasa wasanii wao wanaamini kwa sababu ni maarufu, wanajulikana. Ukiachia wimbo unauacha ulivyo, ukiacha biashara yako ilivyo kitoka iacha, even watu wanaacha, watu wanahangaika na wale wanaopigia kelele biashara zao. Umeona nyimbo kama ya Nandy na Alikiba hii ya Da. Umeona vile vijembe vijembe, mara nini, mara wanarushana vijembe, hizo ni zote ni promo. Kurushana vijembe, mara oh Nandy utadondosha matikiti ya watu, mara utaangusha matikiti ya watu, mara matikiti yamedondoka, mara nini, zote hizo ni promo. Watu wanatafuta attention ya kutangaza wimbo. Yaani hakuna mtu anayefanya jambo kwa bahati mbaya. Kila mmoja anafanya jambo kwa kutangaza nyimbo zake kwa ajili ya biashara. Kwa ukiangalia wasanii wengi kiukweli, kuanzia mwezi wa kwanza ni wasanii wetu wametoa nyimbo sana. Roma na Chidi Benz, Joh Makini, Jay Melody, Bien, ukiangalia Mapoz, unakuja unaangalia Daya, Nandy, pamoja na Alikiba, unakuja kuangalia wapi huku ya Nay wa Mitego, unakuja kugeuka huku Jay Melody katoa ya Kauke Baridi, mara Jay Melody kashirikishwa na nani, unageuka huku unakutana na muziki mwingine akina Chino Wana Man wameachia ngoma. Kwa hiyo kila ukigeuka unakutana na ngoma, kila ukigeuka unakutana na ngoma. Na kiukweli wasanii wetu kwenye swala la uwekezaji We are so proud. Kwa mfano Single Again, nimeona wakazi amezungumza Single Again ni nyimbo bora 2023. No doubt, angalia jamaa alifanyia mpaka tour nje. Alienda kufanya tour, kaandika Single Again tour.
Sasa hizo ndio promo za maana zinazotakiwa kufanywa. Kwa hiyo wasanii wetu ukija kwenye uwekezaji, kiukweli tumepiga hatua sana, ila kuna hatua tunatakiwa tuipige nyingine tena ya wasanii kuamini kwenye swala la kufanya promo. Tengenezea kwa mfano, nakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwa na Enjoy ya Juma pamoja na Biggie, alafu kulikuwa na Sumu ya Ally Kiba na Marioo. Men, wale waliwekeza kwenye promo na ndio maana ulikuwa unaona wanazunguka kwenye klabu usiku, wanazunguka kwenye media tour, wanazungumzia nyimbo zao. Hiyo ndio namna ya kufanya promo. Sasa hivi kila unachogusa ni biashara. Yaani sasa hivi watu hawafanyi kitu kwa sifa. Chochote unachozungumza ni biashara. Even me nimekaa nazungumza hapa, this is a business. Yaani hii ni biashara. Kila mmoja anafanya biashara yake. Kila mmoja anagusa biashara yake, anataka kuipromote. Hiyo ndiyo dawa ya kufanya mziki kuwa mkubwa. Pigia kelele nyimbo zako. Nowadays tunazungumza leo, tunazungumza wasanii wetu wanatajwa na wasanii wakubwa kama kina Rick Ross. Tumemwona Harmonize katajwa na Rick Ross kwamba list ya wasanii ambao yeye anawafuatilia na wanafanya vizuri duniani kutoka Afrika, na of course anawaza kufanya nao kazi. Ray Vanny tumemwona kahudhuria kwenye Grammy na kakutana na Maluma, anampa tuzo ya AEUSA. So unanielewa? Kwa ukiangalia wasanii wetu kuna sehemu wanagusa. Unanielewa vizuri? Sasa Rick Ross kukaa kumtaja msanii kama Harmonize, Rick Ross anafuatiliwa na watu wangapi? Watu wangapi wanamfuatilia Rick Ross? Leo unasikia Harmonize from Tanzania. You understand me? Bado tuna safari ndefu kufika level ya muziki wa Afrobeat ama piano South Africa na wapi. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi tuna sehemu ya kuzungumza. Sasa hivi katika kila engo kwenye muziki wa Bongo Flava, kwenye sanaa ya muziki, angalau kila sehemu sasa hivi tunaanza kuboresha. Ukiangalia wasanii sasa hivi wameanza kujiongeza. Ukija upande wa directors wanajiongeza. Ukija upande wa producers yani ndio usiseme. Ukija si upande wa modeling, ukija kwenye upande wa dancers, ukija kwenye upande wa light, unaelewa, wa sound, katika kila kona kwenye mziki wa Bongo Flava angalau sasa hivi tuna sehemu ya kujivunia. Hata duniani mataifa yakitajwa ambayo yana mziki, yana wasanii, yanafanya nini, even Tanzania tutakuwa na nguvu ya kujitokeza na kusema yo, sisi tunafanya mziki unaitwa Bongo Flava. Na kwenye Bongo Flava wasanii gani wanapatikana? Ukiwataja watu hawatakuwa wageni nao. Kwa hiyo sasa hivi kiukweli mziki wa Bongo Flava angalau unapiga piga hatua. Mimi na uhakika baada ya miaka mitatu minne tutakuwa mbali sana kimziki wa Bongo Flava. Kingine ambacho nimekuwa na furaha na faraja ndani ya wiki hii ni kwamba msanii kama Rick Ross amemtaja Harmonize, si ndio? Kataja wasanii kutoka Congo, kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Gabon, sio kutoka wapi, lakini katajwa Harmonize kutoka Tanzania. Kitu ambacho mimi na proud ni kwamba sio wale wale wasanii tuliowazoea. Ndio kitu ambacho mimi napigaga kelele. Lazima ifike hatua tutengeneze wasanii wengine wakubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Lazima wasanii wengine waonekane. Nowadays wanakuja kina Marioo, kina Chino. Sio wasanii wale wale tu wanatajwa kila siku. Tukibaki na wasanii wawili hapo ndo tunaua mziki wetu. Lazima tuwe na uwezo wa kutengeneza wasanii wengine nje ya hawa ambao tunajua ni wakubwa kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo Harmonize kutajwa inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba even sasa hivi tunaonekana, kwa sababu sio wasanii wanaojulikana wakubwa tu ndio wanatajwa. Harmonize ni msanii ambao tunajua ndo kwenye game, yani ndo uko kwenye prime yake. Unaelewa? Ndio sasa hivi ndo amewaka moto. Sasa kama anatajwa sasa hivi, it means tunaweza tukaiona future nzuri sana kwake. Na inawezekana wasanii wengine pia kupitia wao hawa waliofanikiwa wakubwa na yeye wakapitia njia ile ile na wao kuwa wakubwa. Kwa hiyo kwa kweli kwenye muziki wa Bongo Flava nao ukiangalia even hata wasanii kama nimeangalia video moja ya Chino, hapa ni wapi si ni nini? Yaani ukiangalia kabisa unaona yes, hii video ni kali unajua. Yaani video ambayo sio complicate lakini video ni nzuri yani. Angalia ngoma ya Jux inaitwa Utadai, naelewa Utadedi. Yuko sio na nani, yuko jinako na nani. Angalia sound, angalia the way movement, angalia vibe la kwenye video, angalia, unajua ukiangalia una enjoy, unasema yes, hii ni video ya muziki. Hii video ni nzuri kwenye muziki. Tukianza kuzungumza kwenye upande wa kuboresha kwenye muziki wa Afrika, Tanzania hapa, sasa hivi tunapiga hatua. Cha msingi tu wasanii wetu wajitahidi kwenye kufanya promo, kwenye kutangaza mziki wao. Kutangaza mziki kuna njia nyingi sana. Even hata kufanya collab na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania ni njia ya kupromote mziki wetu. Kwa mfano Rick Ross kumtaja Harmonize na Bongo Flava yetu na Tanzania ni njia ya kutangaza Bongo Flava. Hizo ndo njia za kufanya promo. Kutajwa na msanii kama Rick Ross bro, sio mchezo.
Kumention kwamba kuna msanii anaitwa Harmonize anatoka Tanzania, sio mchezo. Kwa hiyo sisi tunajivunia kama ni moja ya njia ya mafanikio kwenye mziki wetu. Kamtaja msanii mmoja, wewe unajua anawafahamu wasanii wangapi? Wengi. Kama kaanza kumtaja huko, kwa maana yangu ni kwamba tukianza kukaa kwenye midomo ya wasanii wakubwa, Rick Ross ni A-list ya wasanii duniani kaka. Tukikaa kwenye midomo ya wasanii wakubwa duniani, tunaona kabisa tuna future nzuri ya mziki wa Bongo Flava. Sisi tuendelee kusupport mziki wetu. Yaani kitu kimoja kwa mashabiki, even media, sisi tusupporti wasanii wetu, tusupporti mziki wetu, tuwe proud na mziki wetu. Yaani tuone huu mziki ndio ambao unatutoa kimasomaso. Hakuna wasanii wengine watakuja kutoka nje ya Tanzania waje humu waje waambie yo, sisi tunachukua mziki wenu tunaupeleka mbele. Hapana, ni hawa hawa wasanii ambao sisi wengine tuna hawana maana, hawajui chochote. Hawa hawa. Na uzuri wa mziki wa Bongo Flava, ukitaja katika muziki Afrika, una jina lake maalum, Bongo Flava. Yaani ukitaja Bongo Flava unajua ni muziki kutoka Tanzania. You understand? Kwa sisi tuna muziki wetu, tuna jina lina sound muziki wa Bongo Flava. Yo, hii ni Recap na Mando, mimi ni Mando Pablo Escobar. Tukutane siku ya Ijumaa kwenye Recap nyingine.